Juu ametuelezea kama dem anakupenda venye atadu, na pia ametuelezea venye mwanaume akikupenda atadu. Saa mi nashangaa. Kwani wewe ni Semenya?
Juu mimi niko na mwenye ananipenda na anani update.
So ukainterpret hivyo.
Clock it. Clock it.
Si mambo na kuinterpret hivyo, but hivyo ndo mko. Kama mwanaume anataka kucommunicate atacommunicate, kama hataki ona utinde ukimuhurira turemba hau wĩtagwo ndũ ngita hau ũtinde ũkĩmwĩra ũtambũri.
Guitar. Kuorera bori guitar.
You must notify your partner why you are going out. Hey, it's a lot of why and how and
But why are you going out as a girl?
why shouldn't I go out? Why am I not going out?
Huyu atusaidie na kesi yetu huyu.
Why am I not going out?
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is SleekCast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha nko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.
Is marriage overrated? Acha nikuulize hiyo kwanza.
Eh.
Ameenda mbali.
Kwani nimeanziwa na gani? Wala sitaki one dance, sitaki one dance.
Ni mbaya. Eh.
Is marriage overrated?
Is marriage overrated?
Mm.
Eh.
Mi ndasema ina depend
Mhm.
na expectations.
Okay.
Ukioa, what do you expect? What are your expectations?
Wewe una expect nini?
Exactly. Sasa mimi kama Waire, mi marriage is real.
Mhm. Mhm.
I want it and I must have it.
Oh.
Tunakupea power.
Lazima mnipe power.
We support you.
Mnisupport na nikienda.
Na tutakuwa hapo kukupatia party the bag na
Eh.
Nikienda.
Yeah.
there there.
Eh?
Aha.
Sitarudi.
Hata sisi hatutaki urudi.
Siwezi rudi. Siwezi rudi. To me marriage is not overrated. Expectation tu ndio shida. Hiyo ndio inaletaka tu difference. Unaona? Juu sasa kama tuko na mtu pale hivyo unaambia mwingine happy birthday, anajam.
Beyonce.
Sasa tutakuwa tunaongea tu na wewe.
Why are you happy she was born? Why are you happy?
Sasa Beyonce asipewe birthday wishes.
Tutakuwa tunaongea tu na yeye.
Wewe mbona uko happy alizaliwa ni manzi yako?
Mwingine anakuja anachukua simu, anabadilisha contacts.
Ai.
Sasa unajua ni gani?
Ndio, una save Shiko kama Sharon.
Unajua ni gani ni kazi, ni gani si kazi. So expectations za huo mtu akiingia kwa marriage ilikuwa nini? Washindaga mwingine ni aje? Nimechomoka kidogo. Nimechomoka kidogo. Nimeenda kuna ka meeting ka job 1 2 1 2. Unarudi by saa ngapi? Most probably inaweza isha hapo by 6. Umerudi saa 3, mtu amefrown. Sasa hata wewe unaambiaga wenzako mademu ama whoever unaenda unamwambia ni aje saa hii saa hii.
Hata niko hapa kwa kona.
Ndio nafunga gate ni gonkanje.
Mi hata nakuona wewe unioni.
Na ndio mazee ndio anaamka mazee aingie bafu.
Si niko nyuma yako.
So kwenu it is okay, lakini sasa kwetu it is not.
Nani amesema it's okay?
Watu sisi nyinyi kwenu kudanganya venye mko hata in fact hii mat ndio inakuchelewesha. Umebakisha hivi. Uko hapa hivi.
Donda ameshuka akakimbia na change.
Una change topic.
Don't that no, as in like expectations. Una expect nini kwa marriage?
Oh yeah.
Hizo ndio expectations. So una expect we ni sululu ndondondo. Mume wangu akiniambia atakuwa pa by 6, kalamba down.
6.
6. Unaona? So akienda apatane pale hivyo na Lore, wapige gumzo mbili, wagonge bia moja mbili. That is a problem. And maybe amekuwa update. Ama yenyewe cha ukweli simu imezima. You know, pia kuna hiyo part. So expectation tu ndio zinakuwa ngori. But marriage, it is not overrated. It is there. Mi husema ni aje. Munaona as long as wazungu wanafanya vitu fulani. Yeah? Kama vitu kama hizo marriage na vile wako civilized wanavaa mpaka nguo ambazo huoni haziko. In fact, Nguo ndio imevaa mwili. Si mwili imevaa nguo, ni nguo ndio imevaa mwili. As long as wana na bado wanaoana. Ah, come on. Ni vitu ziko. Hata kama Rihanna ameolewa na ametulia.
Walifanya mbaya. Rihanna wetu.
Rihanna wetu, imagine. Our own Rihanna.
Alimtoa soko. Ai, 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 ai. It is so bad.
Imagine our own Avril. Our own.
Najua angetuambia tumekuja chokoza.
Aha.
Tuchokozeke vibaya sana.
Sasa alichokozwa na akaenda.
Sasa who are you? Utaniambia wewe ni nani? Uniambie ati marriage ati is overrated. But anyway, wacha nisiwagonge za chini ya maji kama Sophie venye alitugonga. At least niwaachie room for discussion.
Sasa with hiyo nini? So umesema is it overrated or not overrated?
Mi nimesema it is not overrated.
According to you. Not overrated.
No.
So why is it that marriages break easily nowadays?
Mara kitambo zilikuwa zina break. But nowadays venye umesema zina break easily. Na me still stick to my point. Expectations.
So people should be clear with each other chenye wana expect wakianza relationship.
I think ndio maana kulikuwaga na kitu inaitwa dating ama inakuaga ama whatever.
Acha nikwambie saizi, unajua kitambo watu wakioana ilikuwanga juu ya survival.
Haya. Ndio huyo mhenga.
Au kutuganga na kutupaka kwa mgongo wa chupa.
Wewe umbwa.
Walipotuvalisha ya mbao.
Miwani ya mbao.
Ndio huyo sasa. Ati kitambo kulienda aje?
Kitambo watu walikuwa wanaoana juu ya survival.
Ndio mganga na upwa.
Bedhe acha nikuwa motherfuckers.
Okay, ndio alikuwa anaona juu ya tumeacha.
Watu walikuwa wanaoana juu ya survival, religion, social expectations na status, umeolewa. But for now watu wanaelewa juu ya
Ati hebu rudia hizo points. Support ama amesema?
saizi watu wanaolewa juu ya emotional intimacy.
Ah, hebu rudia kwanza kitambo. Rudia kwanza kitambo.
Watu wanaolewa juu ya una support your partner, tunataka emotional support, tunataka growth, tunataka your partnership, tunataka uni understand, bla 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 mingi.
Amekataa. Eh.
Ai.
That's why watu
Cio nĩ cingĩha we.
Imekuwa ni bla bla bla.
Mpaka zimekosa mama. Zimekosa naming sasa zime bla bla bla.
Etc. Vitu mingi. Hey. Umeni distracted, nimesahau point yangu, I swear.
Okay, anza tena kitambo. Sa ukianza hapo itakam. Kitambo watu walikuwa wanaoana juu ya nini?
Expectation, social expectations,
Social expectation,
kuna religion, kuna hiyo life.
religion. Alitaja support mahali.
Survival.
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 Yeah, thank you, survival. But for now, watu wanaoana juu ya partnership, financial support, emotional intimacy na intimacy.
Intimacy ama intimacy.
Intimacy.
Emotional.
Yeah, emotional intimacy. Na sikumbuki wengine.
Okay.
So unapata watu wana collide.
Bla bla bla.
Alafu saizi watu hawayuko willing kukaa place yenye hawayuko happy. Kama you're not happy in your marriage, watu wengi wanajitoa.
Wanaandikanga kwa status, "It will not disturb my peace."
Compared in the past, juu past unajua kitambo our parents wangevumilia resentment, wangevumilia cheating, wangevumilia kupigwa, whatever whatever. Saizi before ambia Gen Z avumilia kupigwa, sijui aongeleshwi, sijui afanyiwi nini, ai ashatoka kwa hiyo marriage, mcancel.
Akiweka kwanza papo profile hata kasi amepigwa.
Na mwache kutumia hiyo jina Gen Z vibaya. Sasa nasikia ni by the way penye tumefika mnatumia vibaya.
Si hata mimi ni Gen Z.
Kila kitu Gen Z, kila kitu kwani
Kwa sababu sisi tumechanuka, we are open minded.
nyinyi ndio ulimwengu.
Wazazi wetu
The world is now revolving around you.
wangevumilia a lot of shit just to get that title of bado ameolewa.
So hawa ndio all be.
Yani, okay, sitaki kusema social status.
Social status.
Kwani sahi hakuna daktari anaye?
Hawataki hiyo shame. Ah, Waire, sikiza. Hawataki hiyo shame ya ati amerudi kwao na alikuwa ameolewa ati amerudi kwao. But sisi the but acha nisitumie Gen Z. Sisi the recent generation, the young generation,
Young generation.
Sana kutuita aje wewe?
hatuko willing
Juu wale Gen Z ambao wameolewa ni hata ni kidogo sana.
to sacrifice our happiness just because that we are married ama anything.
Tukishaoana tuzae mtoto to feel like we are not good for each other, kila mtu anaenda their own ways. That's unapata marriages mingi haziwork saizi juu hakuna mtu mwenye ako willing kusacrifice their own happiness just to stay in marriage, married,
But
Marriage.
whatever.
I think marriage takes a lot of sacrifice.
And a lot of things. Lazima communicate, lazima provide. It's a lot of
Kwanza hapo communication ni ngori siku hizi. Sasa imagine ukiwa job and expect umtext ufanye nini nini nini, umupdate siku yako.
So hiyo ajali kama bosi wako amekuhanda huko kwa shingo na
Sasa ukuje jioni ulisha update siku yako yote.
Bado ana expect umwambie how your day went.
Anataka story.
Si ndio?
Wewe ukifika home unataka dakika zako 30 za kuprocess siku.
Za kuprocess bana venye umeona moto. Fire ni fire si fire.
Hakuna, hakuna.
Ako pale. Nowadays you don't communicate anymore.
Anangoja
You don't tell me how you feel. You are emotionally distant.
Hujaniambia leo nani na nani amefanya nini kwa ofisi, hujani update.
Ati and by the way, nani no, ni wao hata wanauliza.
Sijakwambia.
Nani ali ile story kulienda aje?
Kuliendaje?
Wewe hata huko huko.
Aliamuaje by the way, alienda ama aliamua kukaa?
Mi hata nilisahau kulikuwa na kitu kaa
Ni kama
Hadi unamuuliza nani?
hiyo.
ile design yenye best yako anakuambia, umeenda ukapata best yako ana expect wako na wedding for example. Nimekuja nikakuchapia mzee, niko na harusi. Hey, siku gani? May 16th. Ah, umeimark kwa calendar. Sasa unaenda unaambia mama kwa nyumba, Tore ako na wedding. Alipropose. Waliproposia wapi? Alikuwa na pete? Hey, background ilikuwa inakaaje? Alivalia suti ama alikuwa amevalia casual?
Mimi nilikuwa tu nikuambia kuna wewe.
Mimi nimeambiwa kuna harusi.
Hiyo mambo ingine.
Inaholdiwa wapi? Alisema atanishow.
Sasa.
Hata mi nangoja kuambiwa.
Ana jam.
No.
Why don't you ask for details? You are very poor at communicating.
But then mbona most of you men? Mbona mmeniangalia hivyo nyinyi wote wawili?
Hatuwezi kubali kahasho zingine.
Hakuna most mwingine, ni most ni wawili hapa tu.
Mbona most of you men?
Hamwezi tu.
Sawa, mbona most of you men don't know how to communicate?
How do you define communication?
You are updating me every minute of your day. Not every minute, every hour of your day. Niambia nimetoka hapa, nimeenda place fulani, and then sasa saizi tumeenda meeting fulani, hivyo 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 hivyo.
Sometimes inakuanga draining.
Wewe ushachoka.
Inakuanga draining by the way.
Hata usianza kuniupdate ushachoka.
Just thinking of it.
Ishanichosha hiyo story already.
But mi napenda communication kama hiyo.
It's already tiresome.
Ni update, niambie sasa tumetoka hii meeting fulani yenye kwa nimekuambia saizi tunaenda place fulani, we're going to do this and this. Okay, saizi tumetoka hiyo place fulani, saizi tuko hivyo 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 hivyo.
Sasa nimetoka kwa nyumba nimepatana na Wyre. Nikutext. We have just met with Wyre.
Okay, sijamaanisha hivyo.
Anasema ubebe summary yote.
Haya, tumemaliza hii meeting na Wyre.
Tulia, sijamaanisha hivyo. Unaona tuseme, acha nikupe example.
Unless sasa nibebage mic tu.
Wow.
Let's tu nikuwe na kubebea ka mic mazee.
Hapana, acha nikupe example. Ni kama tuseme leo umeamka, unajua kuna meeting fulani, then after that unafaa uende place fulani, then after that ufanye hivi, then your day is done. Unani update hivyo sasa. So at every minute of the day, but unaniambia saizi nimetoka hii place fulani, nimeenda hapa, sahii nimetoka hapa, nimeenda hapa, sahii ni hivyo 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 hivyo.
So nikimaliza meeting 1 nakwambia nimemaliza meeting 1. I think based on the nature of hizo vitu zote zikihappen, by the time unamaliza meeting 1, naweza kuupdate nikiland kwa meeting 1. By the time naimaliza nimechoka akili, sitaki hata kuongea. Let me just think about.
So hutaki kuongea na mimi. Hutaki kuongea na mimi.
And you know actually that's how they behave.
Juu the next minute, juu the next meeting unaenda kuongea na watu wengine, so hutaki kuongea na mimi.
Bro, mi nikikushoni aje? Abo nishoni aje? Mzee, kiasi niko meeting takuvuti. Unaona? Maybe uniambie in like 30 minutes. I'll make that 1 hour hata almost 2 hours. So kama hutanivutia, mi nitakuvutia nikuulize, hey mzee, oh, bro mazee nilisahau hizo ulikuwa unasemaje? Una get? Ai. Yeye within those 30 minutes hata hazijaisha, alafu unanyonga kasimu si uko meeting. Nanyonga kasimu si uko meeting.
Jaribu sahau. Jaribu sahau hiyo meeting ikiisha. Wewe jaribu hivi sahau.
Si ndio maana unasahau? Nafaa kuwa on your mind 24/7. Mbona unasahau kuni update?
In fact, hata usisahau.
Hata si 20 eh.
Wacha hiyo meeting isiishe after 30 minutes, ishe after 1 hour. Unipigie na nilipiga mara.
Liar.
Mbona unasahau in the first place? Mbona una we? I beg.
Utanielezea. You will have to explain to me why.
Why you forgot?
And you must explain.
Kama vile nilikuwa nakushow hiyo mjaka mfine na Mokaya. Wako live lakini ako like, nani ana watch 365 days na wewe? Hiyo soundtrack ni ya hiyo. Hebu kata hii live unipigie video call na ushare screen.
We.
Iko like ni mbaya.
But acha nikwambie, unaona dem anakupenda atafanya all those things, but dem mwenye hakupendi hatashughulika na wewe. Umwambie umeenda shule, hata ajali utatoka saa ngapi? Yeye ajali.
Hapana, msikue kila kitu.
Si mambo na hapana, na try kukuambia, sikiza.
Hapa msikue ati kila kitu. Si saa hii tumeongea mkaweka Gen Z.
Sikiza. Si ati tusikue already tushaumbwa hivyo. Si ati ni kitu tunaweza prevent.
Ngoja, si saa hii tukiongea kila kitu Gen Z ndiye anaekelewa. But in the real sense ni the young generation.
Sahi hata si mambo na Gen Z. Sahi hata si mambo hata na Gen Z.
Unaget? Sasa ndio nakushow pia tusimskue hivyo ati yo. After sasa tunaongelea hizo drama zote, huyo dem anakupenda bro.
That's when I try kukuonyesha.
Kuna some extent tunaweza handle pia sisi.
There's some wrongs you can do to a man.
Tuelewe.
Ask yourself.
There is some, kuna extent fulani tunaweza handle. Umekasirika kidogo.
Sasa unapata siku hizi. Sasa unapata siku hizi dem ana move na mwenye ana move na yeye.
Tena move na mwenye.
Oh, ni ile design ya
Ile yenye whatever works for me works for you. Kama it doesn't work for you, maybe it works for him. Kama it doesn't work for him, it will work with someone else.
Kanothia.
Wewe kama yuko ready kuni update every 1 hour, someone else is willing to do so. So mi na move na huyo mwenye ako willing kuni. Juu hatuwezi kuwa tunabishana kila siku wewe kuni update ati wewe una feel ngumu ati sijui umetoka show umechoka. Kwani pia mimi sichokangi?
I think energy
Wewe kama una feel ngumu ya kuni update ukichoka, there's someone else mwenye hata akitoka show kama 10 per day bado ataniambia, "Oh babe, niko nimeenda the next show," hivyo hivyo hivyo. Wewe kama uko na issue,
I think energy ya men and women in terms of kujiexpress na kujiongea, they are very different.
they're very friends.
Mademu kuwa na energy hapa ya kuongea, atataka ndo umpigie simu 1 hour.
Acha nikwambie the same thing.
Umueleze siku imekuwa aje hiyo meeting, waliamua wamekata check kama bado.
No, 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 the same thing. Hakuna, hakuna.
Bro, me by the time unamaliza 10 minutes za kuongea tu.
That's a lie. That's a lie. Acha nikwambie, for you men, you're very simple human beings.
Nishadoze.
Thank you.
Mtu mwenye
Thank you very much.
Makofi, makofi.
hey! So if you're not a if yeye anashinda kujiexplain sana, kujiexplain kwako ni kumaanisha you're not the one for him.
Wewe ni Sifuna sasa.
Kuna mwenye ana update every second.
Umenipoteza.
Wachana hata na minute. Kuna mwenye ana update every 1 second. Mwenye anajua, oh, nisipo update saizi, the next month sitampata. Men, they are very simple. But kama hakutaki utaanza kumexcuse, oh maybe he was busy, oh maybe yo yo shoot yao.
Sasa wewe ni men. Wacha sisi men tukueleze.
Sikiza kwanza. No, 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 no. Si mama na wewe men mnielezee na wajua. Ati wewe unamexcuse ati wewe umepita wana haja ni update maybe wado kwa show, but kuna yule mwenye anajua nisipo update saizi, that's it.
Amenichanganya. Amesema in layman's language.
No, acha nikuelezee kama wewe ni ule senator wetu.
Nieleze kama nyamu.
Kuna ufala.
In short, kama anasema kama mwanaume anakupenda, ataku-update hizo vitu zote.
Hata communicate ya. Haitakuwa issue kwake.
Mwanaume.
But kama hakutaki ati mwanaume
Sasa kama mwanaume unasema aje?
Ndio maana unamwambia ngoja, ngoja, ngoja tukushow. Sisi tunakushow. Hebu mshow sasa. Juu ametuelezea kama dem anakupenda venye atadu, na pia ametuelezea venye mwanaume akikupenda atadu. Sasa mimi nashangaa. Kwani wewe ni Semenya?
Juu mimi niko na mwenye ananipenda na anani update.
So ukainterpret hivyo.
Clock it. Clock it.
Si mambo na kuinterpret hivyo, but hivyo ndo mko. Kama mwanaume anataka kucommunicate atacommunicate, kama hataki ona ũtinde ũkĩmũhũrĩra turemba wĩtagwo Ndũ ngita hau.
Gita. Kũhũrĩra mbũri gita.
Ũtinde ũkĩmwĩra ruta mbũri. Okorwo ndĩrakũigua rĩu nĩ inegene. Rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo inegene.
Mpaka ameona ni kama hatusikii.
Factory setting.
Hey, do you know I feel kama hamunielewi,
Hatu address kutoka kwa wakuu.
Ancestors.
hamunielewi. Hamunielewi. Ni inegene rĩrĩa rĩtagwo kuna mtu anaimbanga wimbo inegene. Sikumbuki anaitwa nani.
Sijali, nitakutafutia after hapa, nitakuwekea usikie poa.
But inakuanga very hard kupata mwanaume mwenye atafanya everything na bado akwe na hiyo level ya communication. Njia yetu ya kuonyeshana, wanaume wengi njia ya kuonyeshana anakupenda ama anapenda dem mostly ni provision.
Very easy though.
Ana provide. Whether anaweza kuwa ana provide time na resources.
Yeah, it depends, yeah. Ukiweka hivyo I agree with you. Kama ana provide time, anakupenda kama ni
But sasa pia inakujanga na trade off ingine deadly because huyo mwenye analeta pesa
Time. Time inatoka wapi?
naye time akupei.
ndio huyo ako golf club gonka nje.
Time is very limited.
Ako kwa mashamba, ako sijui wapi, ameenda kuangalia jogoo zake zenye alifuga.
That's why nimesema mwenye akupe hivi ana anyway.
So kuna kitu umesema generation sijui ya kitambo na the young generation saa hii.
Yeah.
You see, kitambo hakukuwaga na hiyo mambo ya dating na nini. Naona? Yeah, how to understand men. So despite wewe hujai date mwanaume in your life, because unajua mostly walikuwa bikra ama nimekuwa NIS.
Sasa wewe.
Virgin Mary.
You see, but they had mafunzo on how to understand men. We did have our mafunzo on how to understand and treat women, but mostly we didn't care. But ni sawa
Yes, skipped.
ni sawa tu.
Niliskip.
But the point is, it's called, I think mpaka sahi, that's why unasemaga, oh, wanasema mademu wa Coast, sijui mademu wa TZ, iko bado inaitwa unyagoni. Tutakupeleka huko.
Like baba.
Kama specify ni kama nilikuwa nipingane. Nitakupeleka.
Inaitwa unyagoni. They are taught. So unapata before hata upatane na the real deal, already ushaelezewa wanaume wanakaa aje, wanataka nini, wanafaa kushiba aje, ni wapi wakishiba, kakishiba kasumbui.
Kasumbui.
They are already trained on doing that.
Mimi nataka kushiba kwote.
But nowadays, okay, uliza.
Mi niko na swali. Tuligetaje to a point yenye tuna idolize you men?
Mna idolize?
Hey, how did we get to this point?
Si mtafute tu watu wengine muidolize.
Like kama you are the prize. Because at this point, I think men are the prize.
Yes, they are.
Don't think, believe so.
No, I won't believe so because you're not.
If you don't believe it,
But at this point,
if you don't believe it,
Na vile mademu anawaeka, mnaekwa ni kama nyi, ni kama saizi dem akipata mwanaume mwenye anamproposia, mwenye anamuoa, like he's the prize. Like,
still bado hiyo ni nini iko inaitwaje umeita?
Idolizing.
No. Kuna kitu uliita social
Pedestal.
Social expectations.
It's still there.
Ukiolewa sasa ni big deal.
No, it's still there. Like I had some analyst wakisema saa hii unajua Winnie Odinga ama anakupea story za jaba.
Namjua. Tulia, tulia.
Makofi.
Oji, tulia,
Anajua hii.
Tulia.
tulia.
So they were saying in the Luo community, huo madam angekuwa ako na bwana should be somewhere politically. Na yenyewe ni ukweli, hebu muangalie sahi waishi. No one is even thinking about.
Wow.
Na yeye ndiye venye mazee alibeba hiyo kofia, tuliimba tukasema next, wa next, haikumaliza hata mwezi. Mimi ndiye sifu. Na yeye by the way, ilifaa ipasiwe huo madam by the way angekuwa ako married in the Luo community, angekuwa na say, angekuwa na say sana. Unaona? So it's still there. Even in this generation, it is still there.
So hata wewe ukiendaenda hivi ukiendaenda hivi tu miaka tuwili tutatu, si mlisema mnataka kuwa financial stable?
The lazy man.
Uone ni kama miaka ina gone kanje, gone kanje.
But that does not.
Waire,
Makosa ilifanyika.
I have money. I have money. Just come so that we can be seen. So that there are some places I am unable to do my things kidogo kidogo sababu pale mimi si.
But for me sidhani
No, it's still there.
mi sidhani ikiweza kosa sijui financial whatever ati naweza settle for marriage just because nimekosa.
So like ukiwa married utaona bwana wako like utakuwa na feel pride in your like niko na husband.
Mi hata sijaifikiria mambo na kuolewa.
Usijali. Usijali.
Chin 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 chin.
Don't you worry.
Mi I wanna have my own money.
Unaona hata Rihanna.
To a point yenye mimi naolewa, mi sitaki kuwa someone's sijui rich wife.
Wewe tunakupea kimani.
Unaona hata Rihanna alikuwa anasema hivyo.
No. Ati my husband, wewe. We Rihanna kwa na pesa yake, wewe. Ebu put respect on that. We.
So ukipata your own money sasa hapo
Si ndio tunasema?
She has her own money.
kwa mzee unaweza fikiria.
Eh, hata mimi nikiwa na pesa yangu. Eh.
Si ndio tunasema sasa Rihanna after amepata pesa yake.
Unadhani Rihanna saizi akitaka kutoka atatoka, atatoka.
Sasa ndio nauliza, after amepata pesa yake.
Yeye kuolewa haijamaanisha ati pesa yake imekuwa less ama more.
Sasa mbona atafute kijana kaa huyo ambaye number one hawatoshani fame wise, number two hawatoshani hata wealth wise? What for?
Ikikuja ni mambo na mapenzi, haijalishi wewe uko ligi gani, mimi niko ligi gani, bora tunapendana na bora unaniheshimu. Unanitreat vile mimi nataka.
Do you feel like
Hata sasa mimi naweza chukua mtu mwenye ako chini yangu, mtu mwenye ako mjengo, lakini ananiheshimu na ananitreat vile mimi nataka.
foreman kesho anataka kazi, kesho anataka kazi.
Aya, ama foreman, eh.
Huyo ametuingilia watu wa mjengo, kesho anataka mboka.
Si ndio? Ama hata naweza chukua makanga ama anything, doesn't matter. Baraka ananitreat vile mimi nataka. That's all that matters.
But kwanza ukuwe na pesa yako.
Ikikuja kwa madem. Eh, nikikuwa na pesa yangu, either uko una pesa, uko na pesa, haitajalisha.
Do you feel like women when they get their own money sometimes respect yao ya bwana yao ina?
Mi kwanza nikipata pesa sitahitaji bwana.
Mi hata mi niko hapo
Kwa nini?
Mimi hata naambianga Mungu, mi nikipata pesa nahitaji mwanaume wa kufanyia nini?
kwa. Mi hata niko hapo kwa.
Nasikia
Then wale wenye wako na do.
Nahitaji mwanaume wa kufanyia nini? Bado utaona msichana mwenye ni mdogo kunishinda akipita umwadmire. Wo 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 udai need a man.
Sasa tuko hapo, nikauliza hiyo swali uko like ukanipiga sana. So why would Rihanna need a husband?
Yeye ni yeye, mi sijui mbona anahitaji bwana. Yeye ni yeye, mi niulize mimi.
Unajua hii ulimwengu, unajua hii ulimwengu Sophie, you ain't the first person kuishi.
Mi nikiwa na pesa, ai. But sasa siwezi jibu on behalf of someone else. Siwezi jibu on behalf of Rihanna unless yeye akuje yeye mwenyewe akwambie why.
No, no, no.
Sasa nimekwambia mimi usiniulize.
Uko na namba yake.
Sasa ukiniuliza mbona aliolewa na mtu kama huyo, sasa mimi nafaa kujibu aje?
Ataniua.
chenye
No, na si ati nadharau huo jamaa, but hebu come to think of it.
But sasa mimi ukiniuliza mimi nakujibu aje? Mimi sijui. Yeye mwenyewe ndo anajua mbona alikubali kuolewa na yeye.
So
Juu ya behind the scene yeye ndo anajua what the kind of person he is.
sasa si ndio maana tuko hapo tunasema ni aje Sophie. In this world wala si wa kwanza, si sisi wa kwanza kuishi. Gen Z sio wao wa kwanza.
Na sisi si wa mwisho.
You see, where there are some wrongs to be corrected, I stand with the young generation and Gen Zs.
Na sisi si wa mwisho.
But if kani stories za Delulu na Solulu, hapo sasa hatuelewanagwi na wao.
The Solulu.
Hata mimi hapo najitoa.
Unaona?
Eh, najitoa.
Aka tutakachinja.
Nika special.
Au, kama umekubali ni special ni sawa.
Hata mimi nakubali kuju kuna dalili zingine za
Sasa
Tumekusamea.
wanawake. No. Hata mimi kuna dalili zingine za wanawake uko like hata mimi yenyewe hiyo haiwezi kuwa true hata wewe.
But usijali, kuna pia few in our community ambao wako kama wewe na ni too special na tunawaelewa na tunawapenda
Tunawapenda.
Did you just call me special?
tu. Kwani umesema
Ka special.
Sijasema mimi.
ulikuwa unamaanisha
Nimesema kuna watu wenye wako special. Hadi demand zingine, sikiza, hadi demand zingine uko like hata kama ni mimi, hata mimi hiyo siwezi fulfill nitoe.
si wewe, si wewe.
Si mimi.
Umejenga jumba 10.
Mi najikubali na nakubali vile vitu ziko. Wewe.
Okay. But it is good to learn some things. Una learn from watu. Hatungekuwa kwa hizi mashida mingi hivi. Hatungekuwa na expectations ambazo ni delulu kama hizi.
So according to you, is being single better than being married?
Hey, I agree.
What?
100% being single is better than being married.
Have you ever been married ndio ucompare?
Chin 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 chin. Boom, boom, boom.
Go auntie. Shwa.
Shwa. Oh na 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 sha.
Eh? Unafaa uniulize kama mimi juu nishawahi oa.
Sijaonja, but I know it is better. Ah, I know it is better.
So wewe ni wale walikuwa na support ile motion ya marriage hubamba mafala.
Hey.
Oh. How so?
So everyone ameolewa ni fala.
Mi sijasema hivyo. Watu ndo wamesema. Mi na support.
But if you support the motion, then that means that's what you think.
We kama we ni fala, we ni fala.
Alafu I come to look at it like this, eh?
But then marriage inahitaji watu mafala cause
Hata unaona wale wase hata wako na do, wale wa ile do yenye sasa hawa wasichana wanatakaga, wale wako na do yani, wala so life yao pia mimi ningetamani ama kila mtu mazee wako married. I think ni watu tu kadhaa, ni watu tu kadhaa examples za kina Maina Kageni.
lazima ukuwe fala.
Nani mwingine? Kenya, tuchukue tu Kenya. Kageni. Who else?
Hao wengine wote ni juu unajua juu ya social status lazima watakuwa nao juu.
Yeah, maybe just social status.
Most of them ka ni political, hawezi kuwa in politics bila hujaoa hivyo, itakuwa mbaya kwako.
Oh, you can. Nyamu ameolewa.
Kuna mtu hii.
At least ako na mtoi.
Without a family itakuwa ngumu.
Na ni drama queen.
Itakuwa ngumu.
Akona bwana.
So mbona watu hutamani hiyo life ya singleness? Unajua mimi sijai get. Why would someone sit down and be like, I want to be single and so proud of it?
Yes. You in the corner.
Because I don't have anyone to answer to. I can do what the fuck I want to do. I can go where the fuck I want to go. I can sleep wherever I want to sleep.
You can also do all that in marriage.
I can. There's a lot of things.
But in marriage hakuna mtu amekuzia kwenda out.
But ukiwa in marriage, nikitaka kwenda out lazima ni sijui ni kuomba ruhusa ama ni kujulisha.
You just need Ah, si unamnotify tu just in case.
And notifying, you must notify your partner you're going out. You must notify your partner what time you're coming back. You must notify your partner why you are going out. Hey, it's a lot of why and how and
But why are you going out as a girl?
why shouldn't I go out? Why am I not going out?
Huyu atusaidie na kesi yetu huyu.
Why am I not going out? Ama what's preventing me from going out? Kama sina mimba, what else preventing me not to go out? You.
Oh, lakini sawa, acha turudi kwa kesi yetu basi.
No.
Nimeona sisi wasaidie na hiyo kesi.
Hapana, hapana.
Itafanya tuchinjwe.
No, nijibu kwanza, mbona nisiende out? Mbona nisiende out?
Okay. Sawa.
No, mi nasemanga if I marry again, when I met you, ulikuwa unaenda out.
Just because I'm married. Hey.
You had friends. You had your life.
Ehe.
Same case for me. Nilikuwa naenda out, nashinda na Wyre, tunapiga overnight, tunafanya nini. But when I marry, inafika at a point whereby ako like
Hadi anainama kusikiza poa.
I'm like, eh.
inafika at a point again, vile unasema marriage ni compromise. You have to compromise some things, have to compromise some things, but it doesn't mean nitakwambia nisikuone na Katerina, nisikuone sijui na nani,
Kama pia mi hutaki kuniona, hata wewe sitaki kukuona.
zi ndo nakushow like sitakwambia nisikuone na ule ama nisikuone na ule, ni up to you to understand some things. Kama ulikuwa unapiga sherehe mpaka asubuhi, ni currently uko like you have a family, mna compromise.
Una
So na imagine mmeacha mtoi kwa nyumba, mmeenda mnapiga soma Al Capone.
kama ni hivyo sawa. Si hata wewe umemwacha, si hata unajua uko na mtoto.
So zinakuja na hizo like compromise lazima.
I think hii conversation, you see the kind of conversation ya wewe ni mbaya.
Naenda wash.
At the kind of conversation
The kind of conversation ya whether marriage na single life ni gani tamu ama ni gani ama inasema aje hiyo nini?
Ni is being single better than being married?
I think tunafaa tutafute wase ambao wako na tumia kamali kama you see 45 hivi chwani.
Na wameingia marriage.
Both male and female watuelezee because
And female. I think this is a very good question for street questions. Randomly tukupata us in the streets, then ask them the question.
yeah, and then unajua mtu atakwambia, "Ah, mimi ka afadhali nikae single. Kwa nini? Mimi na mambo nilijionea kwa ndoa."
Joro, ile mambo nilijionea. Acha nikuambie, mimi siwezi rudi tena kwa ndoa. You see, you get something like unaenda unapata Akinyi. Akinyi. What's up Jaber? Ako like, wacha nikae single. So cause ashaikuwa, ashai experience and then kuna hii life. Alafu na nikatopic karefu cause lazima moja ikue, moja ako na watoi, mwingine ana watoi.
Ana watoi.
Juu hiyo marriage life yote iko involve having a family, being married without maybe having a family, family yako ni bwana tu na bibi. Hizo zote they are juu sisi tunaongea tu kama young people. And obviously there are very few young people wata support marriage kama mimi.
Yeah, true.
Very few. Most of them utasikia, ai, mi naamka, naenda chuo, narudi, siulizi swali, napiga soma, napika nikido, mi upika saa 9, niko tu sawa.
I think sijui kama ni vile wasee wamegrow wakiona some weird things zikihappen kwa marriages ama kwa familia zao that they don't think marriage inaweza kuwa enjoyed. Out of experience ya wasee kuona vitu zikihappen nini, most of the younger generation, just wait Gen Z, umetukataza, umetuambia na niwapate tena mkituita.
Kila mtu but then there was something, someone alikuwa anasema Gen Zs, life doesn't revolve around you.
Around you.
Yani mmekuwa orbit. Kila kitu Gen Z, kila kitu Gen Z.
Mnasikia vibaya.
No. What Gen Zs did was they came up with the nitakaita connotation ama nitakaita kanini.
Unaweza ongea kama ancestor kama huyu.
Wow.
Tusikie sasa kama mhenga alituongelesha akatuambia akatupeleka kwa ancestors.
Wow. Wow.
Nitakamna a certain view of life yenye wase wa kitambo hawakuwa na. Unaona? Because enyewe hata mi agree with them. Kwa nini panel ya watu wanne mazee inanipigisha interview ya 25K? You see?
What a 25, 15K. Mbona mko watu wanne?
Alafu iko na interview 1, 2 na 3.
Interview.
So uko like
Maze na nikienda kwa government kwa nitapigisha interview na watu wangapi kama nyinyi wanne?
so walifanya wasee waanze kuona life in another view. Wale watu ambao wanakubali Gen Z, wale watu they accept Gen Z, eh?
Na bado mtaniambia sijui inakatwa na
Yeah, they have a certain different view of life. But mimi sasa ikifika ni mambo ya delusion, you start being delusional, sasa hapo hatutaelewa, tutaelewanwa because hakuna
It's not the solution.
umetuita delusion.
venye utaanza no, hakuna venye utaanza kuambia mtu ati wewe ni aje unaishi single room, kwani ni choo?
Wow.
Iko like that is what he can afford. Sasa you see? Ati na uko Nairobi kwanza, naongezea na uko Nairobi.
Kwani anafaa kuishi wapi?
Kwani being in Nairobi makes you rich? You see? So sasa hizo ni vitu ambazo sasa hatuwezi kaa chini to discuss na watu kama ha? We cannot. Haya, when it comes to maybe the older generation, ungelipwa kambao kako, unakumbuka nikikupea hiyo story, unapigia hesabu ya hii mbao, uko like hapa naweza afford kakeja ka 2000, nimebaki na 18.
2000.
Huo msee ako na do ina way mpaka anatuma do. Oh, wewe bro na fote yako unaipigia hesabu, unaipigia hesabu haingiani.
Ocha. Haingi.
So I think there is something tunafaa kuborrow kwa the older generation, na wao pia waborrow, na ulimwengu itakuwa a very good place by the way. Watu tuende kwao tusikie, by the way, how did you survive in marriage? Why were you even marrying? Tuanze hapo, you see? Na by the way, mbona uliteswa na hukutoroka? Si ungetoroka utoroke na watoto.
Yeah.
Mi hata naweza mwachia huyo mtoto.
Na bro anaendanga.
Yeah.
Anakuachia mtoi hapo.
Si ndio? So those kind of conversations, and until tukae chini we have them, vita itakuwa sasa, vita itakuwa ni na ni vile gava haijajua kupiganisha Gen Z na the older generation.
Na the older generation.
Ingewin mapema mapema, ingewin hiyo vita because it's a war.
Lakini pia ni wengi, the younger generation ni wengi.
Plus pia nini yao online. Unajua the only way gava inaweza wapiganisha ni ikiwapata online.
Kwani uko how old?
Nani?
Wewe.
So una expect mbele ya kamera,
Kuda mae mamo samokia.
una expect mbele ya kamera nikwambie?
So nyinyi wawili ni millennials.
Ndio nauliza, una expect mbele ya kamera nikwambie
So ulisikia akisema anaenda seniors.
Wewe ni Gen Z.
miaka yangu?
Hapana.
Wewe ni Gen Z.
Mimi I need a lawyer. Mi kama lawyer wangu hayuko hapa, mimi hiyo ni swali siwezi jibu.
Juu kama wewe si Gen Z na unaongelea mambo ya Gen Z, noma.
How?
Huyu ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z.
Ni noma aje nikiongelelea?
Kama Oburu ni Gen Z.
Wewe kama wewe unaongeleleaje kitu hujui?
Kama Oburu ni Gen Z.
Ha?
Unaongeleleaje kitu hujui?
Ni nini sijui kuhusu Gen Z?
Wewe kama wewe ni Gen Z unaongeleleaje
Ndio nauliza nini sijui kuhusu Gen Z?
Sa difference ya Gen Z na millennial ni nini?
Mnaishi maisha yenu,
A very big difference.
Which is
mko mass
Kwanza tukianzia na thinking.
thinking.
Eh.
So just because you're certain age, thinking ina change.
Eh, thinking capacity.
Huyu akona jokes huyu. Thinking capacity. Mko sure mnaweza toa older generation kufikiria?
Tutawatoa.
Unless mtu akiwa Gen Z anawekwa AI microchip.
Hakuna.
Unless uniambie hivyo.
Nyi reasoning yenyu iko in the old days.
Aya, wacha nikwambie what.
That's why sisi tukifanya vitu zingine mnaona iko out of what?
Touch.
Out of this world.
Let me give you the kind of generation.
Wewe umeona vile employees wanasema Gen Z kuna vile unafaa uapproach ukiwa employee. Have you seen that?
Nilionanga vida fulani msee anasema Gen Z aliquit.
Kuna vile unafaa kutukanyanga manze. Nikikuja kufanya kazi unaniambia sijui nisivae dress. As who?
Aki as the employer.
Kuna Gen
Sasa
Na sisi sasa sijifanyie kazi. Wewe kama umeshindwa kujifanyia kazi, mbona unaniandika?
Z aliquit job, alipigiwa na boss saa 9 mchana, meeting inaendelea. Na si ati yako anajua kuna meeting, but hiyo ni time yake ya gym.
We.
Will you join the meeting?
Mwacha mambo na ai.
For the sake of my mental health, I need to go to the gym.
To the gym.
but you see vitu zina happen, si ati ni mpya, huko kwa wazungu wanazidu. Kama huko job, huko job. Sawa. Ndio maana anasema the older generation ilikuwa inafinyiliwa because of just one thing. Mazee anajua kwenye ametoka kuna shida, kaka job anakahita. Gen Zs don't care.
But sisi we don't think like that.
As in, hiyo ni work ethic, hiyo ni work. What do I call it?
You call that work ethic.
Ndio maana kuna HR. Ndio maana kuna HR.
Kuvumilia shit just because you come.
No, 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 no. I'm saying this of this guy kwenda gym.
No wonder
Unaona, hako job.
wanaandikanga vitu kwa reply za email kama noted.
Unashika, hako job ni masaa yake. Hiyo sasa, hiyo masaa hakuagi job, anaendaga.
Gym.
So wewe kama mdosi, you are supposed to
Fit kwa schedule yake.
No, ukimtaka, unaona kuna crisis meeting ama something ni ina, so you are supposed to approach that guy with respect.
But sasa no, that's where the issue come in.
Kwanza hata ni respect and then with care.
That's why nakwambia, that's where the issue comes in. Because millennials wakijua ati wewe unafaa kwa gym your time, okay, for them wanajiambia unafaa usacrifice just because there's a meeting.
Si sacrifice. Basically kazi yako inaisha 5.
Usiende gym ukae kwa hiyo meeting usikize kenye wanasema instead of you going to the gym.
Ulisign contract. Contract inasema naingia job 9, nafaa kumaliza 5. Una get?
But unadhani wakiweka hiyo meeting hiyo time wataconsider ulisign sijui from what time.
Si ndio maana uko job, hiyo ni masaa ya kazi. Hii kwenda gym, hata nilo wako like unaendanga because unajua vile utaplay na time yako later on, ama unajua vile utafanya kazi yako.
So just because
Sasa mimi ni kuemploy na kwa time yangu ya kazi uende gym, uende happy hour.
mbona hizi siku zingine na ngoja, mbona hizi siku zingine nikienda gym wa complain lakini leo just because umehold.
Because una again, hiyo time hatukuhitaji, si time yenye unahitajika presently there.
Sema ni lunch time.
You know how to organize your work. Again, working remotely, wase wengi unakuta wako na hiyo schedule. Like you know how to organize your work. Si ndio?
So mbona una jam nikiorganize my work ile time wewe umeamua kuhold a meeting?
Because ni meeting. So
Mbona unge hold a meeting ile time yenye nafaa kwa kazi?
just imagine huyu ni client anaenda kulipa pesa mzuri, but na ni wewe lead wa team, lakini unaenda gym.
Haya, tuanzie hapa. Tufikirie hivi, tuseme huyu client anataka kuhold a deal with you between 6 a.m. na 7 a.m. Na mimi nafaa kuingia kazi 9 a.m. So utaniamsha 6 a.m. just because this client wants to make a deal.
No, si client ameambiwa kuna working hours.
Thank you. Mbona usimwambie hiyo working hours, hii ni time ya watu, kuna mfanyikazi wangu mmoja anafaa kwenda gym, kuna wengine wanafaa kwenda.
Zi juu ndio working, inaitwa working hours, si gym hours.
No, sijamaliza hata kuexplain.
Na naelewa Kenya anasema na nitamjibu.
For you, For you, simekwambia kama kuna client uko na yeye, mbona asihold deal? Tuseme kuna mwenye anataka kuhold a deal 7 a.m., mi nafaa kufungua 9. Awezi wewe mwenyewe huwezi niambia nifungue hiyo 7, si ndio? But mbona akisema anataka kuhold hii meeting, assign hiyo deal tuseme kitu 3, na mi by hiyo 3 nafaa kuwa nimetoka, naweza amua niende gym ama nisiende. Normally naendanga gym. Mbona wewe unifanye nisiende gym just because this client ana sign a deal at odd hours? No, at not working hours.
So you see, nimeget kenye unasema.
Mi sijaget.
But now the discussion iko hivi. Iko hivi.
Hata ukijielezea sita agree nayo.
No, si agree.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is SleekCast number one, hakuna wa kufika tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.